Assalamu alaikum ndugu zangu, kwa upande wa Kristo tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina naitwa Said Bawazir na umri wa miaka 22. Ni mgonjwa ambaye ninasumbuliwa na uvimbe kwenye ubongo kwa muda wa takribani miaka 10 mpaka sasa hivi, tangu nasoma darasa la 6 2007 mpaka sasa. Imeanza kama sikio kuuma kipindi hicho nasoma darasa la 6, kaambia mzazi wangu akawa ananipeleka katika hospitali ya Dr. Amir pale, tukakutana na specialist wa sikio anaitwa Dr. Swai. Akaniangalia sikio langu, akawa ananipa zile dawa za tube za kutumia za kupoza maumivu, nyingine za kumeza. Basi kadri siku zilivyozidi kwenda, ikawa naonekana pale shule mimi naongea kawaida, lakini wenzangu wakawa wanaona na mdomo unaenda upande kama hivi mnavyoniona hapa. Basi yule dokta kumwambia, akanihamishia katika hospitali ya taifa ambayo ndo anapofanya kazi pale kwa Dr. Amir, ilikuwa ni kama kliniki kwake. Baada ya kuhudhuria pale, wakanifanyia vipimo na kunipa dawa, kila ninavyozidi maumivu yanapungua. Basi nikasoma hivyo hivyo mpaka nilipomaliza standard 7 pale, nikafaulu hivyo hivyo kwenda Benjamin William Mkapa pale, shule ipo Kariakoo. Nikaanza kidato cha kwanza pale, lakini bado maumivu yakawa yananisumbua, nikitumia dawa nakata kidogo yananisumbua. Tukaenda kuhudhuria pale hivyo hivyo, wananimala wananitoa uchafu pale kwenye sikio, piga bomba wenyewe madaktari wanaita. Lakini kadri siku ninavyozidi kwenda, kichwa kikaanza pia, nikawa nikifanya discussion na wenzangu shuleni, kichwa kinaniuma na machozi yakawa yanatoka. Maana nafika kipindi sasa nikisoma hivi kichwa kinaniuma sana. Alafu nikisoma na darasani, ikifika labda siku ya mtihani nakuwa napoteza kumbukumbu. Basi nikafika pale karibia na form 2, kaenda hivyo hivyo, kawa nahudhuria pale, maana maumivu yanazidi sana. Mamangu akabidi aende kuambia wale madaktari pale Muhimbili, wakanifanyia vipimo vingine. Baada ya kugundua kwamba hii kesi sio ya kwao, yani kwa maana kesi sio ya sikio, pale kliniki inaitwa ENT Muhimbili, ni kliniki special kwa ajili ya sikio, pua na koo. Wakaniambia hii kesi sio ya kwetu, unabidi tukuhamishie tukupeleke Moi, ambao kitengo kipo Muhimbili ni cha mifupa na mishipa ya fahamu. Baada ya kuhudhuria kile Moi pale kufanywa vipimo, kakutana na dokta mmoja anaitwa Dr. Othman Kiloloma ambaye alikuwa mkurugenzi wa hapo Moi kipindi hicho. Basi baada ya kuniambia nifanye CT scan vipimo, kafanya CT scan. Baada ya kuambia vipimo havileti majibu mazuri, fanye MRI. Basi tukafanya MRI. Kiukweli mama yangu uwezo ulikuwa mdogo kipindi hicho, ikabidi auze asset ambazo alizokuwa nazo, ni kama alinunua nafasi, na maanisha kiwanja, vitu vyake ambavyo alikuwa amnavyo ambavyo kama vya dhahabu kwa ajili ya kunifanyia vipimo. Maana kipindi hicho Muhimbili vipimo vya MRI ilikuwa kimeharibika. Walikuwa wanatuambia tuende private, kuna hospitali moja inaitwa Besta, ipo Ultimate Security Leaders opposite na hapo. Kipimo kama unavyojua MRI ni kuanzia 500,000. Kwa uwezo wa mamangu ulikuwa unasumbua, basi tukafanya hapo. Unapoenda tena ukisoma ile CD, mara CD haionekani, ukienda tena mara wanakuambia tena urudie tena kipimo. Basi kiukweli katika zile changamoto zilikuwa nje ya uwezo wetu, lakini mama alijitahidi kadri ya uwezo wake kwa ajili nifanyiwe vipimo ili ijulikane tatizo gani, ili niweze kufanyiwa matibabu niweze kuendelea na masomo. Basi kwa muda huo niko kidato cha tatu, nilikuwa sasa nasoma, lakini sasa sioni raha ya shule kwa sababu unasoma kichwa kinakuuma, unapoteza kumbukumbu kwenye mtihani. Inafika kipindi mpaka wenzako sasa uliokuwa nao wanakutenga, wanakuona kama una mchezo sasa, yaani haupo makini na kile ambacho wenzako wanakifanya.
Yaani mambo haya matatizo ya sikio yalianza mwanangu akiwa darasa la 6. Kwa hiyo nimehangaika naye kwenye kliniki za sikio mpaka dokta sikio akasema sasa mpaka hapa tulipofikia hii kesi nimeshindwa, yaani imenishinda. Kwa hiyo na hapa transfer mwende Moi. Tukafika Moi, tukapokelewa na tukamwona dokta mmoja anaitwa Othman, ndio tulikuwa naye katika matatizo hayo. Akatuambia tukapige kipimo kinaitwa MRI. Tukaenda kufanya hicho kipimo, kuna hospitali moja inaitwa Besta Muhimbili, kipimo kilikuwa kibovu. Kwa hiyo tulivyomletea pale, akasema subirini majibu. Siku tunaenda akasema CD imepotea, itabidi mrudie kipimo. Itabidi turudie tena kipimo. Tukampelekea pale tena kipimo, akasoma, akasema kwamba mtoto ana tatizo, ana uvimbe kwenye ubongo, inabidi afanyiwe operation. Yaani nilijinyima, nilijiziki kwa kila hali ili mwanangu atibiwe, nikajua akitoka hapo ndo amepona, tuendelee na mambo mengine. Lakini operation amefanyiwa na matatizo yako pale pale, ndo kama yamezidi. Uvimbe upo kwenye ubongo, yaani unamsababishia matatizo makubwa. Na mpaka sasa hivi hatua iliyofika ni hatua mbaya, kwa sababu macho ndo kila kitu duniani, haoni. Yaani hawezi kufanya kazi yoyote, yani amekuwa kama mtoto mdogo. Akitaka kwenda chooni mwelekeze choo hichi, akitaka kuvaa nguo mwambie nguo hii vaa, akitaka kula mshikishe mkono. Yaani kama anaanza upya kulea. Damu zinamtoka nyingi, yani mpaka unaweza ukachanganyikiwa. Na ukifika hospitali kule kwenye kliniki yake wanakupa dawa za maumivu na wanakuambia hamna matibabu yake zaidi ya mtoto kusafirishwa.
Katika operation yangu ilikuwa inasumbua na bleed sana na ninatoka na damu nyingi sana na uvimbe uko deep, yani upo umezama sana, ambayo kama wangeforce ku remove kuutoa wangesababisha mimi kuparalyze mwili mzima. Hayo nanukuu maneno ya daktari mwenyewe alionifanyia. Okay, basi baada ya hapo daktari tunafanyaje? Akaniambia kwa sasa hivi sisi vifaa vya kuzuia damu hatuna hapa, na kama tungeforce tungekusababisha matatizo makubwa, itabidi tukuandikie referral uende kutibiwa nje ya nchi hii. Nikamwambia sawa. Basi nikawa nafuatilia hiyo referral, nazungushwa mara kesho, mara kesho kutwa, mara hivi, napewa tu antibiotic za kutumia, kwa sababu nikiwaambia sikio hili sasa, baada ya kunifanyia operation nikawa navujwa na damu nyingi sana kwenye sikio, nikilala nikanga 3, 4 hadi 5 muda mwingine nilikuwa navuja damu nyingi. Nikamwambia dokta, baada ya kufanya operation sasa hivi imetokea hali hii. Ananipa zile antibiotic natumia na dawa, kwa sababu kliniki yake kiukweli ilikuwa ni ya bei ambayo sisi tuliambiwa ni dokta huyu mzuri. Mama alijitahidi akaingia katika kliniki yake ambayo ni kumuona tu ni shilingi 40,000 kumuona tu. Inafika kipindi mamangu avuza vile vitu sasa, akawa tena hana cha kuuza, uwezo tena akawa hana. Ikawa sasa tunasubiri kufuatilia hiyo referral ikawa inatupa usumbufu. Nakumbuka nilipofanyiwa mimi nilikuwa ni kipindi ambacho watu wanasafirishwa bado kwenda India na serikali. Lakini baada ya referral kusumbuliwa kuitoa dokta, nafika mpaka 2015, 2016 mpaka 2017. Maana 2016 ile nikabidi sasa mama tushamwona yule dokta kwamba si mzuri, kwa nini anatusumbua kutupa referral, tukahamia katika kliniki anaita kliniki ya General. Basi tukaonana na dokta mwingine ambaye anaitwa Juma Magogo, akasema hivi, kwa vile sasa mshama hapa inabidi mwanze upya tena mfanye vipimo. Kama unavyojua, sema Mungu alisaidia kipimo cha Muhimbili mpaka mdogo kilikuwa tayari kishatengenezwa. Ikabidi mama alipie MRI tena afanye kipimo upya ili kwa ajili dokta yule aanze kuona tatizo langu limefikia wapi na atoe solution. Basi nimefanyia kipimo cha MRI, yule dokta akaniambia tatizo lako sasa hivi nimezidi kuongezeka, ila cha kufanya itabidi tukufanyie tuongee na madaktari wenzangu wakufanyie discussion kwa wote tukiwa pamoja, ili kila mmoja aone tatizo lako na kutoa maoni yake. Okay, tukawa tunapangiwa muda wa kuhudhuria kliniki hivyo hivyo. Mwisho wa siku nikafanywa kweli discussion na jopo la madaktari pale Moi, wakaniambia ili tatizo ni kweli linabidi lipewe referral la kwenda kutibiwa kule. Basi mwisho wa siku Mungu akasaidia tukapata referral, tukaenda Wizara ya Afya. Kwenda Wizara ya Afya pale wakatupokea vizuri, wakatuambia kwamba kwa kipindi hichi serikali ina shida kidogo kuhusu kusafirisha wagonjwa, ila kama utakuwa na uwezo wa kujitegemea upande wa ticket, yani go and return, kwa wewe mgonjwa na msindikizaji wako, utaandika barua hapa wizarani ya kuomba kwamba mimi nimejitegemea tiketi na wala sitazidai tiketi zangu, nimefanya kwa roho moja ili mnipe kibali niende kutibiwa hospitali ya nje, ambao hospitali yao inaitwa Apollo kule India, ambao wanasema wagonjwa wanapelekwa kule India, inaitwa Apollo. Basi kiukweli tukabidi tuhangaike ufadhili wa kutusaidia tiketi ambao ni go and return kutoka hapa Dar es Salaam Tanzania kwenda India kwa ajili ya matibabu. Mungu hamtupi mja wake. Nashukuru nikapata mfadhili akatusaidia tiketi mimi pamoja na mamangu, akasema kwamba hizi mtaenda na kurudi. Basi tukaenda tukawajibu pale Wizara ya Afya pale, tukawaambia tumepata tiketi, wakasema haina shida, mtafanya kitu kimoja kinachoitwa chanjo. Akatuelekeza pale wanapofanyia chanjo panaitwa Azam Marine. Tukaenda pale tukafanya chanjo, tukaambia wale, akasema wewe mgonjwa utalipia tu chanjo, ila mamako atabidi achome sindano ya chanjo kwa sababu wewe mgonjwa ukaenda kule utatibiwa. Basi mama akalipia pale chanjo, nayo ilikuwa gharama ni kama shilingi 30,000 pamoja na mimi. Tukaenda kule tukaambatanisha passport ya mimi na mamangu na pamoja na hivyo takabazi zile za chanjo wizarani pale, Wizara ya Afya. Wakatuambia kwamba tusubiri, wakitoa kule kibali watatupigia simu ili tujiandae na safari. Basi tukashukuru Mungu pale, tukawa tunadhumuni kwamba Mungu ametusaidia paka hapa, tunashukuru, ni cha kungojea niko kibali ili twende tukapate matibabu. Basi kwa tunasubiri tunasubiri, maana kuna siku zao wametuambia pale za kwenda ni Alhamis kama na Jumanne hivi. Tukawa kila tukihudhuria pale wanatuambia kwamba bado majibu hayajatoka, bado majibu hayajatoka, yakitoka mtapigiwa simu. Basi tukawa tunahudhuria hivyo hivyo, lakini wao walisema kwamba sisi tukishapata tu tiketi majibu yatatoka haraka ili tupate matibabu, watatupa kibali tupate matibabu ya India. Baada ya kufika pale sasa, kila tunapoenda tunaambiwa bado, kila tunapoenda tunaambiwa bado. Hali yangu inazidi kuwa mbaya, macho yanazidi kufa. Ilikuwa yanaanza kufa taratibu, unaona hivi kwa mbali, unaona kidogo, mwisho kama sasa hivi ninavyoongea sioni kabisa. Kwa naenda pale wizarani kidogo afadhali, lakini nafika hatua sasa unaenda pale kwa kushikwa mkono. Ni kitu ambacho kinaniuma sana na napata tabu sana katika hali ya binadamu ya kimaisha. Kama hivi sioni, kila kitu nifanyiwe, na inasababisha mpaka sasa hivi nikienda hata haja kubwa napata tabu, siwezi kuchuchumaa, yani mishipa ya kichwa ile inakuwa ni inaniuma, kiukweli napata tabu sana. Basi baada ya hapo wizarani wanasema kwamba sasa hivi serikali inakuwa haisafirishi tena wagonjwa kwenda India. Na gharama za India kama inavyojulikana kwa mtu ambaye kujitegemea binafsi inakuwa ni gharama nyingi. Na kwa hali ya mimi na mama yangu, kwa sababu mimi babangu alifariki muda mrefu tangu darasa la pili, naishi na mama tu. Mama yangu naye si kama ana kazi ya kueleweka, mama tu ni mfanya biashara hizi ndogo ndogo, anauza tu juisi zake mtaani. Ni kiukweli lipo nje ya uwezo wake. Ndio maana nia na dhumuni ya kufika hapa ni kuomba msaada kwa Watanzania wote kwa ujumla, haijalishi hao watu ambao wapo serikalini na watu ambao hawapo serikalini, viongozi wa dini, wafanyakazi wa kawaida, wajasiriamali, wafanyabiashara, kuanzia pia kwa rais wetu wa sasa hivi Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, mpaka kwa makamu wetu wa rais Mama Samia Suluhu, kwa waziri wa afya Mama Ummy Mwalimu, kwa mkuu wa mkoa wangu Mheshimiwa Paulo Makonda, kwa waziri mkuu, wafanyabiashara wakubwa kina Mohammed Enterprises, kina Bakhresa, wasanii wa Bongo Movie, wasanii wa muziki kina Diamond, Alikiba, yoyote, hata mtu wa kawaida, nilikuwa naomba anisaidie kwa chochote kile atakachojaliwa. Sichagui, yani wala siweki limit kwamba mtu lazima atoe kiasi fulani. Mimi napokea chochote kile, chochote kile mtu atakachojaliwa kunisaidia, atakiwasilisha hapo kwa Millard, zitatoka namba za kutuma ili nipate kupata hiyo hela ya matibabu.
Dokumenti zote kuanzia za hospitali ya medical report, referral za wizarani zote ninazo, na zile tuliojaribu kuwasiliana na watu wa hospitali ya India tuliwatumia zile karatasi za vipimo vyangu na medical report, wakatuma gharama za matibabu. Iligharimu wanasema kama dola 10,000 ambao wanasema ambao nitatibiwa kule, na kuna hela ya tiketi hiyo ambao kwa sababu baada ya kuwa wizarani walisumbua kule tiketi na hisi zikawa zimeenda, ila sasa hivi hatuna tena tiketi kwa sababu baada ya kukaa muda mrefu tulikaa kule mpaka sasa hivi tena hatuna tena mtu ambao kutugharamikia tiketi. Kwa hiyo pia tiketi pia tunaomba msaada wa tiketi, mtu atakachojaliwa. Tulijaribu kuulizia katika mashirika bei rahisi kabisa ya ndege ambayo nakutoa hapa mpaka India, anaitwa Oman Air, ambao tuliambiwa bei ya chini kabisa ni dola 900 kwa mtu mmoja, go and return, yani kwenda na kurudi. Ambao sisi tunachotaka, hatutaki uzuri wa ndege, hatutaki ukubwa wa ndege, tunachotaka kwamba tutoke hapa tufike tu kule, yoyote atakayejaliwa.